But iflete lethu ama-security afikile liboni.
Yakhona.
I-action unit ikhona. Ngesibhamu.
Hayi.
Hayi bakhona ngesibhamu yo umshikazi akadlali shem.
No, uyabona le nto, uyabona le nto lena.
Bafonelile. Bafikile thina si on guard guys, don't worry, cameras and si on guard thina ama-camera khona.
And le nto la iyakhona.
Ubonile ama-security wethu akhona.
Yabona lento le? La iyakhona le nto. Uzoyibona.
Well, hii ni B Plus Trending na mimi ni Zakwisha de la Cruz, na moja kati ya habari ambayo imekuwa ni kubwa na imeandikwa na vyombo tofauti tofauti vya habari kutoka hapa Tanzania pamoja na South Africa ni kuhusiana na Mtanzania ambaye bado hajajulikana kwa jina, lakini amefariki huko South Africa kwa kupigwa risasi na polisi South Africa kwa madai ya kwamba alikuwa akijihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Lakini kutokana na mujibu wa watu mbalimbali hapa nawazungumzia Watanzania ambao wanaishi South Africa, wanadai kwamba polisi walifika pale na wakaanza kumkagua wakiwa wanamuhusisha kwamba anahusika na uuzaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu mshikaji unaambiwa alikuwa anamiliki kitita kirefu kweli cha fedha, lakini baada ya kufika pale na kumsearch hawakumkuta na madawa yote ya kulevya, na polisi walidiriki kumpiga risasi 4 baada ya kutokea taharuki na kuwa na misunderstanding between wao wawili. Sasa hapa na kuunganisha na moja kati ya chombo cha habari ambaye imefanya mahojiano na baadhi ya Watanzania ambao wanaishi kule Johannesburg, South Africa.
Tanzania na watu ambao wasio wa Tanzania, kwa maana wazao wa hapa na watu mbalimbali wameonekana kutekwa na tukio hili, kwa sababu ni tukio ambalo limehusisha Mtanzania. Jina lake kwa kweli, kutokana na tension iliyokuwepo, haikuwa rahisi kupata jina lake, lakini kitu ambacho kilichotokea ni kwamba maaskari walienda akapigwa risasi takriban 4. Video nitakutumia na zitakuwa zinaonekana. Mtu huyu alishukiwa kwamba ni muuzaji wa biashara haramu, hivyo maaskari wakaenda pale kwa ajili ya kumfanyia searching. Lakini ndugu yetu huyu ambaye sasa hivi ni marehemu alikataa kutoa ushirikiano kwa kuambia hamuwezi mkanifanyia searching bila ya kuwa na kithibitisho, kwa maana ya search warrant. Hivyo aligoma. Kwa hiyo wakatumia mabavu kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda hapa, na wakakutana na fedha. Alikuwa na kiasi kikubwa cha fedha. Si rahisi kwa sasa kusema ni kiasi gani, lakini kiasi hicho kwa mujibu wa mashuhuda inaelezwa kwamba kilichukuliwa na hao maaskari polisi na katika purukushani, kwa sababu ndugu yetu hakutaka kuwa mnyonge, alipambana kadri ya uwezo wake kuhakikisha mali yake inabaki mikononi mwake, lakini maaskari walimshinda nguvu na kupigwa risasi 4. Lakini pia walimburuza kutoka nyumbani kwake mpaka kwenye korido, hivyo kuzua taharuki na tension kubwa kwa majirani wenzake na watu mbalimbali. Hivyo hali hiyo ilisababisha vurugu ya kiasi kikubwa, ama imesababisha vurugu kwa kiasi kikubwa. Hapa nimetoka kidogo eneo ambalo la utulivu, ili mradi kupata kidogo usikivu, lakini hali kwa kweli sio nzuri. Maaskari wamekuwa wakipiga mabomu ya machozi, raia wamekuwa wakipambana na maaskari kupitia zana mbalimbali walizonazo kama mawe na vitu kadhaa wa kadhaa. Kwa kifupi, huu ni mwendelezo tu wa maonevu na adha ambazo raia wa kigeni wanazipata nchini Afrika Kusini, kwa maana kumekuwa na matukio mbalimbali kwa raia kuadhibiwa na kushurutishwa katika ardhi hii.
Sawa.
Naam.
Umesema huyo mtu inasadikika au ni Mtanzania. Kwa ushahidi upi huyo mtu watu wanasema ni Mtanzania?
Tanzania ni Mtanzania, na hata balozi nchini Afrika Kusini, balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini alifika hapa na ni ndugu yetu.
Na nipo na baadhi ya Watanzania hapa ambao wataweza kutueleza wao wanamfahamu vipi huyu mtu.
Aisee, nipe hali halisi huko, nini kinaendelea?
Saidia yule jamaa, ikabidi wale polisi wakaona ili mradi majirani wasisikie sauti nyingi sana, ikabidi wamshuti yule jamaa kama kupoteza ushahidi, wachukue zile hela waondoke nazo, ndo wakampiga risasi 4 za mwilini. Unaona, baada ya kumpiga risasi 4 ikabidi wawe wanamvuta kuondoka naye kutoka na nje kama kutoka ushahidi fulani hivi. Baadhi ya majirani wakasikia, wakabidi washuke chini waambie ndugu wa Tanzania wengine, bwana, ndugu yenu kapigwa na bunduki na polisi huko juu, kama vipi twendeni. Ikabidi wazunguzuru pale kwa sababu wanamjua yule mtu na wanaishi naye vizuri, ikabidi watokozane pale kwa kundi kwenda kuwavamia wale maaskari kutaka maelezo zaidi, kwa nini mmefanya hivi? Kwa nini mmefanya hivi? Wale wazee wakawa sasa hawajui nini jinsi gani ya kujitetea, yani wenyewe kwa wenyewe pia wakaona wakawa wanalaumiana, kwa nini wewe umemshuti bila sababu yoyote, au sio bwana? Haiwezekani kufanya kitu kama hiki, sisi tunatakiwa tumchukue huyu mtu tuondoke naye taratibu. Umeona? Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe kwanza kupata mtafaruku na baadhi ya Watanzania na baadhi ya wazungu, ndio fujo ikabidi itokee. Kwa hiyo umemuua bila matarajio maalum, yani walichokifuata hawajakikuta, yani kama vile wamekwenda kumuua, yani au kama vile wameenda kumwibia ili mradi wamuue. Yani kwa wastani tukio ndio liko hivyo.
Matukio kama haya ukitoa tu sio kwa Watanzania au kwa raia wote wa kigeni wanaoishi South Africa, yamekuwa yakitokea kwa mara kwa mara au ni matukio ya sio mara kwa mara, yani kwa mara chache?
Kwa wastani matukio yanatokea mara kwa mara, lakini yanaweza akachukua kwa muda mrefu hivi tofauti tofauti. Wengine unaweza kukuta labda wa Nigeria wamefanyiwa hivyo, unaweza ukakuta wa Malawi wamefanyiwa vitu kama hivyo, unaweza ukakuta yani kwa wastani mataifa mengi yaliokuwepo maeneo haya ya nchi ya South Africa huwa yanafanyiwa matokeo kama haya. Kwa wastani polisi hawana utaratibu mzuri, wanapokuambia hususan usiku wanatembea wanakwambia kama gari yoyote ya polisi kusimamisha, usisimame mpaka eneo la kituo cha polisi au kituo cha petrol station, kutokana na wao wenyewe wanajua kuwa mapolisi wao vile vile sio watu wazuri. Yaani katika kitendo cha usalama yani hakipo vizuri kwa wastani.
Okay. Na huyu marehemu aliofariki hapo, wewe binafsi unamfahamu kwa ukaribu au mliwahi kuwa na mawasiliano naye kama Mtanzania mwenzio au ni mtu tu ambaye umemsikia na kuona habari zake?
Ni mtu ambaye huwa tunajuana naye lakini sio kivile kwa wastani, isipokuwa unajua Tanzania tupo wengi kidogo, kwa hiyo huwezi ukawajua watu wote, lakini katika mimi kama sijamjua ndugu yangu wa karibu anaweza akamjua, kama ndugu yangu mwingine hajamjua mtu mwingine anamjua. Yaani umoja kama huo huwa tunakutana sometimes katika vikao, katika misiba kama hii bwana, tunamsafirisha ndugu yetu, sometimes huwa tunakutana nao watu wengi tofauti. Kwa hiyo ukimwona kwenye sura unamjua, bwana huyu fulani, bwana huyu hapo fulani anakaa sehemu fulani, anatokea sehemu fulani, labda Mbagala au Kigogo au Magomeni, umeona.
Okay, na kwa kumalizia, serikali sasa ya Tanzania, wawakilishi wetu wa serikali ambao wapo huko, hatua gani mpaka sasa hizi wamezichukua kwa tukio hili na kuhakikisha mnaendelea kuwa katika hali ya amani huko katika nchi ya South Africa?
Kwa wastani mpaka dakika hii kuna utulivu fulani, kwa sababu balozi alikuwepo na baadhi ya kamishna alikuwepo pale, akatutuliza, akatuambia bwana, tulieni, msilete fujo, swala hili hapa tutabidi lishughulikie, tuachie sisi tulishughulikie. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongelea ili tukio mpaka dakika hii lipo mikononi mwa polisi na wao ndio wanalishughulikia mpaka dakika hii. Nafikiri maelezo zaidi balozi atakuja atatueleza nini tuendelee.
Okay.
But iflete lethu ama-security afikile liboni i-action unit ikhona ngesibhamu ngebhamu.
Yakhona. Hayi.
Hayi, bakhona ngesibhamu yo umshikazi akadlali shem bafonelile.
No, uyabona lento, uyabona lento lena.
Bafikile thina si on guard guys, don't worry, cameras and si on guard thina, ama-camera khona.
And lento la iyakhona.
Ubonile ama-security wethu akhona.
La iyakhona lento. Uzoyibona.